Mitaa imeitika na imeitika kweli kweli, mitandao imezizima, imezizima kweli kweli. Unaambiwa bwana Mo Dewji amechomoa betri leo amechomoa betri, na hiyo ni habari ambayo ina trendi sana huko duniani. Ni baada ya kuisema kwamba klabu ya Simba inamtia hasara shilingi bilioni 51. Mtazamaji wa Father Media, karibu katika page yako ya Father Media, na sasa ni muda unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata habari zote za kimichezo. Taarifa ikufikie wewe mwana Simba. Kwa mujibu wa taarifa ambayo amesema Mo, amesema kwamba bwana Simba amenunua miaka 5 iliyopita, na katika hiyo miaka 5 amekuwa akipata hasara ya bilioni 10 kila msimu, yani mpaka kufikia leo hii amepata hasara ya bilioni 51. Sasa tujiulize na nikuulize kwako wewe mwana Simba, je, Mo ni mwekezaji kama mwekezaji ama Mo mmemuuzia timu? Maana kwa taarifa iliyopo na anavyofahamika kikatiba, yule ni mwekezaji kama mwekezaji mwingine, lakini sio mnunuzi wa klabu, yani hajainunua, kwa sababu kwa mujibu wa katiba mpya ya Simba ambayo wanayo ni kwamba klabu ya Simba ni klabu inayomilikiwa na wanachama na sio klabu inayomilikiwa na mtu binafsi. Sasa Mo amesema kwamba klabu ya Simba ni kitu pekee ambacho amekinunua kwa gharama sana. Sasa mambo ni mengi na maswali ni mengi na mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti, na hata wewe mtazamaji wa Father Media unayo nafasi ya kutuandikia maoni yako katika comment hapo chini, na sisi bwana tutaipitia na tutaona kwamba umezungumza issue gani. Sasa je, Mo ni mnunuzi wa Simba, yani ni amenunua Simba au Mo ni mwekezaji? Achana na cheo cha yeye kuitwa rais wa heshima, kwa sababu katiba ya Simba haitambui rais wa heshima. Lakini basi Mo ana hicho cheo ndani ya Simba. Unayo nafasi ya kutuandikia, unayo nafasi ya kulike na kushare na pia subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya video nyingi ambazo zinakujia hapa, na hii ni Father Media.